Mtazamaji, tunazidi katika hafla ya Mijikenda Laugh, na usiwa kwamba hii leo tuliweza kukita kambi hapa kuanzia saa 12 ili kuweza kuchekeshwa, ili kuongeza maisha. Na mwanadada hapa kando niko naye mwanadada ambaye tutakuwa tunapiga story na kumjua zaidi kiundani yeye ni nani na anafanya nini katika ujenzi wa taifa. Bwana, ka stand by. Usiwa kwamba unaangalia Fontech TV, subscribe, share, like and comment. Mambo vipi?
Poa sana.
Wanakutambua kama nani?
Odensi Atieno.
Odensi Atieno. Wow. Na vile umevaa Kimijikenda, nilikuwa nafikiria wewe ni mmoja wa Mijikenda. Na vile uko katika Mijikenda Laugh, tuambie siri ya wewe kwa hapa.
Kwanza mimi si Mijikenda, mimi ni Mluya, lakini who knows, unajua mwanamke wana kabila.
Lakini umesema wewe ni Mluya, umesema Atieno.
Mimi ni Mluya, nimezaliwa huko, lakini mwanamke ana kabila.
Okay.
Akiolewa yuweza change kabila.
Oh, so wewe umeolewa.
Sasa who knows, naweza olewa huku kwa watu wa Kilifi ama naweza olewa na Mijikenda nikabaki huko.
Kuna mtu ushamcrushia huko?
Sijapata nyota. Lakini pia nikipata si mbaya.
Utatulia.
Nitatulia.
Unaonekana mapenzi unayajua.
Wewe niache, mapenzi ni kome.
Kweli? Kweli?
Niache kabisa.
Labda tuambie, tuanzie hapo. Odensi ni nani?
Odensi, mi nimegrow town Mombasa, but naweza sema platform nyingi za usanii nimepata huku sana sana.
Oh. Au sio?
Okay, my first stage yenye niliperform poa ilikuwa Kilifi. So Kilifi ni kama home.
So tuseme wewe ni comedian.
Mimi ni comedian, nafanya stand up comedy. So anytime nikipata chance, I do my best.
Do your
Na Kilifi imekuwa home yani for the biggest time.
Okay.
Yeah.
Odensi, naona leo umeweza kufika katika hafla hii ya Mijikenda Laugh na all the way from Mombasa umesema. Labda tuambie siri yako ni gani kuacha usingizi na kufika hapa?
Napenda comedy sana. You time nikianza kufanya comedy watu wa home hawako ni appreciate. Najua unajua wazazi venye wanakuwa. Mimi nimetoka kwa familia yenye kila mtu amesoma. Kila mtu ni mwalimu, kuna wadaktari, sasa unaona. So mimi nilipo choose a different path ikakuwa tunazozana na mzazi.
Au sio?
Mpaka ikafika time nikafukuzwa home, nikaanza kujitegemea. So from kujitegemea nikasema since sasa nimetoka home nafanya vitu zenye nafanya, so I can do what I love. So from there nikaanza kufanya comedy. So anytime nikipata opportunity, hata uniite Nakuru, Nairobi, wapi, naacha usingizi wangu naenda. Juu ni passion. Si kitu mtu amenilazimisha.
Au sio?
Na passion hata kama unalipwa haulipwi, you just want to do it for your heart.
You feel okay.
You are just comfortable.
I support you.
Yeah.
I support you on that kwa sababu najua there is power in passion.
We hata hujui.
Kwa sababu passion, ukiwa na passion pesa itakuja kama nyongeza, lakini kitu cha kwanza unaweza kuwa unanenepa na huli kitu kwa sababu unafanya passion, au sio?
Yeah.
Nafikiri tuachie hapo. Tukizidi ni kwamba wewe ni msichana na tunaona umejitosa katika ulingo wa comedy. Vipi safari yako kama msichana inakuwa vipi?
Okay, safari tuseme si kwa comedy peke yake, kwa industry nzima ya madem, as in hii creative industry naweza sema hivyo. You creative industry imebeba a lot. Safari sisi kwetu huwa si rahisi. Kuna watu watakao wakutumie ndo wakusaidie. Kuna mtu ataka akutumie ndo akupe stage. Kuna mwenye ataka akutumie ndo akupige picha, akufanyie interview. Lakini mimi naweza sema since nimekuwa kwa hii industry, okay, nilipata once hiyo changamoto na mimi mwenyewe nikajua venye nilicope nayo.
Ulitumika kwani?
Sikutumika, lakini nilipata hiyo changamoto. Sijasema nilitumika, but nikajua kukabiliana nayo. So sija grow sana kwa industry, lakini naweza sema kuna venye nimekaa na watu wenye wamesha grow, kuna channels huwa wananifunza. Changamoto ni mingi, lakini wewe kama mwanamke mwenye unajielewa na unajua unataka nini, utajua venye utakabiliana nayo. Kusema tu kweli si rahisi.
Right.
Nafika time unachoka, unasema mbona nafanya silipwi nini? Lakini kama unajua unafanya nini from moyo wako, hauwezi give up.
Labda tu tukimalizia uzungumze kuhusiana na hafla hii upande wa Talent Factory. Tumeona wamefanya hizi event.
Na wewe ungependa kuwaambiaje Talent Factory na Fontech TV kwa jumla?
Mi ningependa kwanza kushukuru designer mwenye amenifanya na nika glow.
Anaitwa nani?
Somebody Dhahabu. Mi namuita gold.
Edna Dhahabu Fashion.
Edna Dhahabu Fashion. She's gold by the way.
Yes.
Juu kupata msichana pia amejitosa kwa nani, kwa shughuli kama hii si rahisi. Kuna mwingine sasa angekuwa amelala ana waste usingizi, lakini yeye amekuwa hapa na sisi, amenivalisha, nimeng'ara. Napenda kumpongeza kwa kazi nzuri yenye anayofanya. Pia Fontech Media tumefanya nao kazi. This is not the first event yenye nimeattend. Yeah, tumefanya, like this is my third event na this family and I can see kuna future. Yeah, ni venye donors hawajatupata vizuri. Lakini the moment watatushika na wajue tunafanya nini, tutafika mahali. I think in Kilifi this is like Churchill. Tukiendelea kugrow, na mimi ombi langu jina hii Mijikenda Laugh isibadilishwe.
Yeah.
Ibaki tu hivyo.
Au sio?
Unajua sisi watu wa Mombasa, watu wa Kilifi, watu wa Watamu, Malindi, tuko wavivu kuload. So ukiwekea mtu kwa posta comedy night haelewi.
Au sio?
Lakini ukimwekea Mijikenda anaona ni kitu ya culture. Mbona niko nyumbani na wenzangu wanafurahi mahali wako. So unapata at least audience inajiengage vizuri, community inakuja. So this thing is, it will not end. Tupumzike, tufikirie tena strategy nyingine, tuone tutafanya nini. Na hivyo ndo tutazidi kugrow. Who knows, in 5 years to come, hii ndo itakuwa Churchill yetu.
Au sio? Yeah, wajua safari ni hatua.
Safari ni hatua. By then nimependa hiyo jina Mijikenda Laugh with everything, the creativity and stuff, it has been good.
Au sio?
Yeah, siwezi complain. Juu kila kitu imerun smooth. Unajua event huwa haikosi changamoto za hapa na pale, lakini imekuwa sawa.
Odensi, nitakutafuta tuweze kuwa na one on one interview ili tupige story zaidi, kwa sababu ninahisi kama mtoto wa kike una mengi sana tunaweza
Asante. Mimi niko hapa kwa kuongea.
kuzungumza na wewe.
Nilipeza balaa.
Labda tu watu wanakupataje?
Kwa social media handle zangu ni Odency Kenya. Hivyo kila mahali.
Au sio?
Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, WhatsApp, kila mahali Odency Kenya.
Au sio?
Mimi ni Mkenya mzalendo.
Umekuja peke yako ama na baby?
We. Swali gumu. Wajua wengine tuko soko.
Ah, okay. Bwana, shukrani sana. Zidi kutegea Fontech TV tukujuze mengi, ikiwa huyu ni msanii ambaye tumeweza kuwa naye na ni mtoto wa kike, changamoto amezipitia, lakini bado yuko imara kama chuma cha pua, na hii ni jambo la kupigiwa mfano kwa wasanii wengi ambao wa kike ambao wako pale nje, anaogopa labda atatumika kwa njia moja ama nyingine ili kufanikiwa, lakini sivyo. Waswahili wanasema penye nia, au sio?
Mandio.
So kama kawaida, kama dawa, T4 the Great nikiwa na Odency Kenya pamoja kama moja, au sio?
Thank you very much. Nasema asante kwa, okay, photographers huwa wanasaulika. Photographers, good work, keep it up. Wenye wako behind us huwa hawajulikani kwa sababu ya kazi wenye wamefanya, but good work, keep it up.
Au sio?
Mazee tusiachane, tuendelee kushikana.
Au sio? High five.